Saidi, pole sana mjukuu wangu kwa hichi kitakachotokea.
Bibi, ni kitu gani hicho? Mbona kama sikuelewi?
Wameshaniweza. Nasikitika kukuacha peke yako mjukuu wangu.
Unamaanisha nini?
Urithi ninaokuachia naomba uutumie vizuri, na wabaya wapo wengi, watakufuatilia Saidi. Watu wasiokuwa na nguvu, mimi ndo nakufa mjukuu wangu.
Kivuli cha kifo, kifo mama, kifo, kifo. Ubonile wimudala ubonile, ubonile wimudala ubonile, ubonile wimudala ubonile, ubonile wimudala ubonile.
Hello? Unasema?
Ngikhala ebusuku, ngikhala emini, ngikufuna yonke indawo. Izinyembezi
Kukatika kwa mti mkubwa.
Fanya sikia uchawi unaoitwa uchawi. Uchawi ndio uko namna hii, sehemu ambako paliposhikilia alafu
Nakula ndege wale wote walikuwa. Pumbavu, si ndio yule alikuwa anazuia majambo yasiende?
Nakwambia hivi, ukisikia uchawi sio kuchota mchanga, watu wamelala, unaenda kumwagia mwagia kwenye majumba hata walali. Uchawi ndio namna hiyo.
Malisa gwiji.
Unakata mti, matawi Wengine unaokota. Jambo tu mmelimaliza.
Nyama
Kila mmoja anajishibia.
tanenepa, nitakuwa bigi mwaka huu kama Matovola. Unamjua yule kwenye kombolela? Nitakuwa kama yule.
Kuna mwingine
Mimi go toka. Avu mmoja mchana nilimtongoza akanikatalia, naenda kumsumbua.
chawi, nimekuambia kazi zake sio kucheza cheza, kufumua mambo.
Kweli.
Sawa eh? Usirudie hayo.
Nimechoka kuumia kila
Karibu. Fresh.
Saidi, mbona simu yako usiku sijaielewa? Halafu unaonekana hauko sawa.
Ni kweli jana usiku nilikupigia baada ya kupokea taarifa ya msiba. Na hivi unavyoniona nafunga mlango na msiba kijijini.
Unachokisema unamaanisha?
Ndio. Kwa nini nimsingizie kifo?
Pole sana. Mimi sitoweza kwenda kwa hivyo nilivyovaa, maana simu yako ilikuwa ya ghafla sana. Hivyo nitakupa kiasi kidogo cha pesa, then mengine tutaendelea kujulishana.
Nimepoteza furaha niliyokuwa nayo, machozi yamekuwa lugha ninayo.
Asante kwa ulichokitoa. Japokuwa wewe utakuwepo, lakini malaika zako watakuwepo. Mungu atakulipa.
Usijali, tuko pamoja.
Nabaki nikipambana na kilio moyoni. Mungu, maumivu yamenizidi, nimebeba mzigo mzito.
Una kitu kimenikaa hapo. Unajua hapa. Una taarifa za Bi Saidi kufa?
Hizo taarifa ninazo shoga yangu, yaani hizo taarifa ninazo. Sijui nikwambiaje. Taarifa mimi ninazo na nimezipokea. Hata nilivyozipokea, yani nimezifurahia, yani nina furaha.
Sasa hivi na imani mambo yetu yote yataenda sawa.
Tujue. Alivyokuwa anatusumbua kwenye kazi zetu. Yaani mimi nimefurahi alivyofariki wewe. Sasa hivi mambo yetu yataenda hivi. Hivi. Kwa hiyo anasema amekula chumvi nyingi. Hiyo nyama yake sasa siipati picha. Baadaye sasa tukifika kule. Mimi simalizi.
Saidi mjukuu wangu, cha kwanza nataka nikupe pole. Hivi ni vipindi ambavyo kila mwanadamu lazima avipitie. Tambua kuwa utazaliwa, lakini pia utakufa.
Naelewa na babu, lakini inauma.
Ndio maana umezaliwa mwanaume Saidi. Saidi, unatakiwa kuwa jasiri. Hiki ni kipindi ambacho wewe unatakiwa usimame ngangari. Sijui unanielewa vizuri? Hiki kipindi ambacho unatakiwa wewe uwe ngangari, uwaonyeshe wadogo zako kwamba wewe mtoto wa kiume. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Naomba baada ya msiba kuisha, usiku wa leo tuonane. Nina mazungumzo nyeti na wewe. Sawa mjukuu wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Usipuuzie Ni muhimu sana. Hivi hujakuja na tumbaku kidogo? Usijali Saidi, pole. Ndo maisha jinsi yalivyo, lazima vipindi hivi tuvipitie wanadamu. Hujaja na tumbaku kidogo?
Hapana baba.
Pole. Nisipovuta napata shida.
Ndiyo mzee wangu. Moyo wangu na nafsi yangu bado inayoyoma na ina shauku kubwa sana kujua kitu gani kilichomsababishia kifo bibi yangu. Unaweza kuniambia?
Saidi, kilichomponza bibi yako ni kujikuta kwamba yeye anajua kusaidia watu, ili kujifanya fanya mwema kule ndo kumemfanya ameondoka mapema. Lakini pia kinachonisikitisha zaidi ni kwamba majukumu yaliyokuwa anayafanya bibi yako, yale aliyokuwa anayafanya bibi yako ukabidhiwa wewe.
Sasa babu, mbona kama sikuelewi? Ni majukumu gani hayo na kwa nini mimi?
Hayo mengine atakuja kukueleza yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe bibi yako atakuja kukuelekeza, ila mimi nina majukumu yangu ambayo nimepewa nikufanyie wewe. Alfajiri patakapo kucha, natakiwa nikufanyie matambiko. Sasa yale majukumu ambayo alikuwa anayafanya bibi yako unaenda kuyafanya wewe.
Bi Mtanda, Bi Karagaza, Bi Mtanda, Bi Karagaza. Vipi? Mbona unanistua usiku wa manane? Hali ya kuwa unajua mimi nataka kusafiri. Kuna tatizo?
Hapana mkuu, hamna tatizo, lakini kuna taarifa nimezipata. Nipate ukweli kutoka kwako mkuu.
Taarifa gani?
Nimesikia ule mti mkubwa ulikuwa unatusumbua Umefanikiwa kuuangusha. Ni kweli?
Wakulu muliba ndole mwanangu nikuvuda fita hizo ndongere. Kama unavyojua sijawahi kufeli kwenye kazi zangu, na sasa andaeni sherehe kama nilivyoagiza, na mimi nasafiri, nitawajulisha nitakaporudi. Sawa?
Sawa mkuu.
Saidi, kazi yangu mimi nimeshaifanya ipasavyo. Kilichobakia hapa ni bibi yako mwenyewe atamaliza hatua zinazofuata. Sasa nataka nikuruhusu mjukuu wangu, nenda na safari zako, nenda kaifanye kazi ambayo mizimu imekuchagua ukaifanye. Sawa mjukuu wangu?
Sawa babu, nimekuelewa na nitafanya vile ulivyoniambia.
Asante. Kulikobakia bibi yako atafanya. Saidi, nenda mjukuu wangu, nenda kaifanye kazi yako, nenda. Mizimu itakuelekea, mizimu itakuwa kila kona kwa niaba yako. Nenda babu, nenda Saidi. Mizimu ya babu we, mizimu ya babu, mizimu ya bibi we, mizimu ya bibi. Nde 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 mm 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 mm. Nde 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 mm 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 mm. Nenda mjukuu wangu.
Wito wako umenistua.
Amna, sio wito mkubwa tu, wa kawaida tu. Mkamba ndugu yangu, una taarifa zozote kuhusu ule mti uliokatika? Ule mti ambao ulikuwa unatuza ndege wengi?
Nimesikia, lakini pia limenifurahisha sana.
Sasa ndugu yangu, hapa mzee Makata akasema tufanye maandalizi ya sherehe.
Ya, ni jambo zuri sana kiukweli, mimi mwenyewe nimefurahi. Yaani natamani hata nipike pilau na nyama nile kwa kufurahia hili jambo ambalo limetokea. Ila kwa ufupi, natumai kikao cha leo usiku tunaenda kumchagua kiongozi mkubwa, kiongozi ambaye ataweza kusimamia wote nyie, na si mwingine ni mimi Mkamba. Naenda kuwa big, naenda kuwa mkubwa.
Mkamba, wewe uogopi kushindana na yule mzee?
Hivi aliyekuambia kwamba ukubwa ni utu uzima, ni umri, uzee, aliyekwambia hivyo ni nani? Eh? Ukubwa ni namna utakavyokuwa mfanisi wa ufanyaji kazi. Yaani kila mtu atakuheshimu kama ukiwa bigi kwenye kufanya kazi. Mimi nataka niwaonyeshe juhudi zangu, nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni nani, na kila mtu ataniheshimu, kila mtu atajua kwamba yes, this is it.
Sio kweli Mkamba. Mimi naona nimekuita vizuri kwa heri tu, lakini naona mwenzangu unang'ang'ania kuwa kiongozi. Wewe unaweza kushindana na yule mzee?
Kwa hiyo unasemaje?
Mimi sikushauri kabisa, waache wenyewe. Watamaliza. Wao si ndio walioanzisha? Waache wamalize.
Mimi nakwambia hivi, naenda kuwa kiongozi.
Mkamba, mimi naona mwenzangu unielewi. Nimekuta kistaarabu tuongea haya mambo, lakini mwenzangu ameng'ang'ania kuwa kiongozi. Sawa, nenda kawe kiongozi. Kitakachokukuta mimi simo.
Kinikute nini?
Usinishirikishe msaa. Usinishirikishe.
Sawa, kinikute nini?
Wewe ule mzee muogope wewe.
Nakwambieje? Hakuna wa kunishughulisha mimi kijijini hapa. Shughulisha mimi katika kabineti yetu. Hakuna. Na naenda kuwa mkubwa. Zingatia ninachokwambia, naenda kuwa mkubwa.
Sawa, hayo ndio maamuzi uliochagua wewe.
Umekubali haya, umekataa, shauri zako, na kwenda kuwa mkubwa.
Mimi huko sipo. Mimi ngoja niingie zangu ndani nijiandae kwa ajili ya sherehe ya usiku. Wewe ukitaka kuwa mkuu sawa, ukikubaliana na wazo langu sawa. Wewe kama unataka kufanya jambo lako fanya. Mimi naingia zangu ndani kujiandaa. Naenda kajiandaa, itajulikana huko usiku kama utakuwa wewe au atakuwa yule mzee. Mimi mwenzangu mimi yule mzee namuogopa. Mimi mzee yule namuogopa. Ndugu yangu, kwa heri.
Kwani imekuwaje? Mbona nilivyogusana naye tu nimepigwa shoti, mwili wake umekuwa na nguvu za ajabu ambazo nimeshindwa hata kukinzana nazo. Kuna kitu kinaendelea. Ngoja nitalifanyia kazi hili.
Mrembo, habari yako?
Nzuri. Shikamoo babu.
Asante. Hivi na wapi?
Naenda nyumbani.
Naenda nyumbani.
Ndio.
Kinachonichanganya mahaba mama. Ndio unanisumbua. Alafu nimezama kwako mama. Anasema wenyewe kihindi kideke, yani mwindi ule mchanga mchanga ule. Na mimi unaniona na kibogoyo basi. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu bwana ameumba bwana. Azizi. Nini shida?
Wewe ni mzee wa ovyo eh?
Unasema
Hivi wewe una hadhi ya kuwa na mimi? Yaani ndio nyewe wazee ambao mnataka vijana mnaenda kuwafia vifuani.
mimi?
Ndio.
Yaani unaletewa dodo mpaka mlangoni kwako, halafu unalikataa eti kwa kuwapenda hao wanavalia nguo mpaka kwenye magoti.
Fika sehemu uone aibu bwana.
Aibu nione aibu ya nini?
Yaani wewe mzee, mimi si unanizaa wewe?
Alafu sikiliza, mimi sijawahi kuwa na mtoto kama wewe. Mimi wewe nakuona mrembo, na wewe kweli mrembo, na wewe mimi ndio unaonifaa katika maisha yangu, na unatakiwa utumie mali zangu.
zinazoonekana zisizoonekana. Changamkia fursa hiyo.
Sikiliza nikwambie wewe mzee. Koma koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Hivi unanionaje kwanza mimi Msukuma? Msukuma mimi unanionaje mimi Minza kwanza unanionaje au unanichukuliaje? Yaani mimi nilikuwaga na kuheshimu kweli we mzee, kumbe wa hovyo. Jishikilie. Sijui unanisikia?
Lazizi.
Kwa miti mgani? Miti mgani? Umeshafahamu ujio wako. Hebu jitokeze. Kwa nini unajificha ficha? Aliyakuwa unatambua uwezo wangu ni mkubwa. Mtu yeyote anaoingia kwenye himaya yangu lazima nijue. Kwa nini unajificha ficha? Haya, niambie ni kitu gani kilichokuleta usiku mkubwa kama huu? Una shida gani?
Samahani mzee Makanjila, nimekuja hapa nina shida.
Shida gani?
Nilienda kwa Saidi. Nilipofika, nilipojaribu tu kumgusa, nilipigwa shoti. Sijajua shida ni nini.
Timu gani? Mtu kama hakutaki si unamwacha? Alafu kuna kitu inawezekana kwamba wewe hujakijua. Wewe kupewa uchawi kwa sababu ya mambo ya kijinga. Uchawi una kazi yake. Na inawezekana pia unajua kila aliyekuwa mchawi anafanya anavyotaka yeye. Uchawi una miko yake. Ukupewa uchawi kwa sababu ya mambo ya kipuuzi. Uchawi haukufanyi wewe alafu kwa sababu umekuwa msichana eti kwa sababu unafanya unavyotaka, ukitaka kuingia kwa huyu unaingia kwa sababu ya kupewa uchawi na una uwezo wa kuingia. Hapana. Uchawi sio umalaya. Na wewe unapenda sana kufuatilia mambo ya umalaya, utakufa vibaya. Alafu kwani hujapewa miko ya uchawi? Unataka nikwambie ili ufe? Sema, maana muda wa kupewa hayo mambo wewe bado. Alafu kuna kitu wewe hujajifunza. Jifunze kwa watu kama sisi. Mchawi yoyote hawezi kuingia sehemu bila kupima. Unapima kwanza. Ukiona eneo hili la moto haliingiliki, kwenda. Wewe unakwenda kwenda, hakufa vibaya. Unatakiwa uelewe uchawi una miko yake, au nikwambie ili ufe. Sasa kwenye eneo langu mimi ukija njoo na jambo lingine la maana, nitakusaidia. Lakini ukija na jambo la kipuuzi utakuwa uondoke hapa. Mwanzo na mwisho kuja na jambo la kipuuzi kama hili, ondoka.
Lakini mzee Makanjila,
Sitaki lakini. Naamini umenielewa vizuri. Ondoka. Ondoka. Wadogo mnaacha, mnapewa uchawi kwa maana mulisishe watu wengine kama tulivyowalisisha nyinyi.
Aisee kakaangu, pole sana, pole sana kwa msiba.
Asante sana ndugu yangu.
Na huu ndio ukubwa. Kwa hiyo wanasema kila mmoja ataenda.
Na kingine pia, mimi binafsi nilivyosikia taarifa za bwana Yange ana jambo lake huko, mimi sijajua kama msiba kaka, utaniwia radhi na Mungu atanisamehe. Mimi nikaangusha madirisha yangu yote, nikafanya jangusho nyumba yangu niliyojenga ile Kijitonyama. Nimechukua mafundi wameenda wakatoa madirisha yote, maana msiba ulinikuta sina hela. Mimi binafsi nikajua ndo mipango yako ya pati. Nikatoa madirisha yote yale, nikaenda kuuza 70,000 70,000. Ili mradi nije ndugu yangu nikubandike, na kuja huku naambiwa kumbe bibi yako kafariki.
Mtupisi, ngoja nikwambie kitu. Shida yako ndugu yangu unakurupuka. Unaposikia neno basi lifanyie uchunguzi. Sasa kurupu tu umeenda kutoa madirisha, unifanyie surprise. Surprise gani?
Basi Mwenyezi Mungu anasema al-dunya sijinul mu'minu wa jannatul kafirun. Hiyo Mungu ndo anasema hii dunia ni jela kwa waumini na ni pepo kwa makafiri. Sasa ukiona umekupata msiba kama huu alafu ukawa unalia mara kwa mara, basi wewe jihesabie wewe miongoni mwa makafiri. Lakini ukiwa na subira kama nilivyokukuta ndugu yangu, tofauti ninavyokutaja kwenye birthday, sasa hizi ungekuwa ushavaa nguo ya kike. Sasa hivi nimekukuta umepoa, umetulia, hivyo ndo Mungu anataka. Kuwa na subira, Mwenyezi Mungu atakulipa sana.
Yako ndio hicho Mtupisi. Sasa kama mimi nitavaa nguo za kike, mbona hujafanya kama unavyofanya kwenye birthday tu? Si unavaa kijola wewe? Ungekuja na kijola.
Ya, bwana nilikuwa nataka nikivae cha shemeji yako. Lakini baada ya kugundua kama msiba na huku kuna watu na waheshimu, nikaona sio kweli, maana sisi tuna masiala hadi kwenye mambo ya serious. Sasa nikaona ndugu yangu nije tu nikupe pole, japokuwa sijaja na chochote kile. Hapa mimi nimekuja na kuna vidawa hapa nimekuja navyo, baada ya hapa nitakupa huo unaoga, na maadui wengi.
Sawa, na siku nyingine usikurupuke. Unaposikia jambo basi jaribu hata kunipigia simu au kumpigia simu muhusika, ili ujue kitu gani umefanya kinachomsibu. Na sio unakurupuka hivyo, ni hasara hiyo mjini.
Basi niseme inshallah heri, barakallahu.
Mpenzi wangu,
Naam.
nimekuleta hapa ili refresh mind, utoe uchovu wa safari wote uliokuwa nao na machungu ya msiba.
Nashukuru kwa hii kidogo, lakini kiukweli kabisa hii bado ipo akilini mwangu. Pia haiwezi kufutika kama watu wanavyojua ndani ya moyo wangu. Namkumbuka sana bibi yangu.
Nafahamu mpenzi wangu, yote hiyo ni safari, na kama uliandikiwa, wote tutaenda kwenye hiyo safari. Ninachokuomba hapa, usahau yote yaliyotokea na concentrate na mimi.
Najua hivyo, lakini bado bibi ni bibi, bado yupo ndani ya nafsi yangu na tabaki kuwepo hivyo. Pia nashukuru kwa uwepo wako, kwa sababu akili yangu na nafsi yangu bado inahitaji uwepo wa penzi lako. Vipi, na utaniacha kama bibi alivyoniacha?
Wewe nawe, mimi siwezi kuacha, nipo na wewe popote ulipo, na mimi nakuachaje?
Ah, nashukuru sana ikiwa hivyo.
Smile kidogo basi. Umekuja tunapiga tatia, ni wewe.
Vipi nyumbani, uko fresh?
Jana
Sawa, mimi nashukuru nimeenda salama, nimerudi salama, na wewe upo. Shukuru Mungu yote kwa yote, nasema asante Mungu.
sawa, pia ndio tutakuwa wote kweli.
Kweli? Ah, nitashukuru pia, maana bado nahitaji sana uwepo wako.
Lilili wabilili unangili manangu eloke ba makimbonga unangili manangu lelele wabilele unangili manangu eloke ba simba yoto unangili manangu lelele wabilele unangili manangu eloke ba simba yoto unangili manangu lelele wabilele unangili manangu eloke ba makimbonga unangili makibonga unangili manangu lelele wabilele unangili manangu leluke ba makibonga nangili manangu lelele wabilele unangili manangu leluke ba simba yoto unangili manangu lelele wabilele unangili manangu eluke ba makilambo unangili manangu lelele wabilili unangili manangu lelukeba makibonga unangili manangu lilili makibonga nakena ota simba lioto wote wakubwa zangu Kimbunga pande wa mashariki, nyinyi ndo mizimu yangu. Magharibi Simba lioto na mizimu yangu yote ya kikeni na kiumeni, nyinyi ndio wakubwa zangu. Mimi toka usiku nataka nimuone mwanangu popote katika ulimwengu, popote alipo niweze kumuona. Kama yupo kwenye ulimwengu, hata kama amekufa, nataka nione kaburi lake. Naamini mnaniona na mnanisikia na mnajua ninavyoteseka. Nataka mwanangu nimuone. Matipa anaweza kunifanyia mimi hiki? Hapana, hapana, siwezi kukubali hata siku moja. Tipa, ama wewe umelianzisha hili, mimi nitalimaliza. Hakuna mtu yote mwenye kuweza kulimaliza, ni mimi mwenyewe, na itaeleweka. Baba alisema kuwa we, kuwa mwanangu, kuwa we, uyaone mambo, uyaone mambo ya Baba alisema kuwa we, kuwa mwanangu, kuwa we, uyaone mambo, uyaone mambo ya dunia. Mama alisema kuwa we, kuwa mwanangu, kuwa we.
Mjukuu wangu, mizimu imekuchagua.
Bibi, kwa nini ni mimi? Ina maana hata Samu hajamuona na ukoo wote huu, kwa nini wanichague ni mimi tu?
Wamekuchagua kwa sababu wewe kwanza ni jasiri, Pili, mpambanaji, una nguvu. Kwa hiyo nenda kapambanie kuwatetea wanyonge, mimi nitarudi siku nyingine.
Aha. Kulikoni? Sina kuuliza wewe.
Kipi ambacho wewe ukifahamu katika ujio wangu?
Sifahamu kitu.
Nisikilize vizuri. Mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja, na wewe unafahamu ulichokifanya. Nahitaji binti yangu, mtoe niende, sina mambo mengine.
Binti yako? Yaani binti wako wewe, alafu awe kwangu mimi? Hatuna utamaduni huo sisi.
Nisikilize, tusifike mbali, tusifike huko ambako wewe unahitaji. Mimi na akili zangu timamu, ninachokizungumza nakifahamu, na ulichokifanya unakijua. Hayo unayoyahitaji wewe, jiangalie. Toe binti yangu niondoke, sina shida nyingine na wewe.
Sasa nakwambia binti yako atakuja kwako kwa ridhaa yangu, sio kwa ridhaa yako.
Yaani binti yangu mimi arudi kwa ridhaa yako wewe?
Na sio kurudi tu nyumbani, nitamtumia mpaka nitakapohitaji mimi.
Hicho unachojivunia hakitokusaidia. Mtoe binti yangu niondoke.
Nimeshasema sirudii tena, simtoi binti yako na nitamtumia mpaka nitakapotaka mimi.